Jamani, kuna mtumishi wa Mungu ameongeza kanisa la Shalom Bonde la Utetezi. Si mngepiga makofi na vigelegele jamani. Kama ulivyopakata huyo mtoto, na wewe mwaka wake upakate wa kwako. Ongeza makofi na vigelegele. Simama basi wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi na baraka hii jamani. Ai, mumsindikize kina mama, mko wapi jamani? Mmepoa sana. Nashangaa kina mama kule nyuma wamepoa, sijui ni wa baba wale. Mumsindikize jamani, haleluya. Smaili lako kidogo unaonekana Marekani, unajua. Ai.
Amina.
Naomba utulivu bado.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona.
Amina, tumefurahi pia.
Mungu awabariki kwa maombi yenu. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa kutuongezea kanisa, japo ilikuwa sio kazi rahisi.
Awe.
Amina. Kwa sababu watumishi wengi waliniombea kutokana na kile nilichokipitia. Nafikiri sio geni. Amina. Niliandikiwa operation, siku ya kujifungua ikapitiliza, lakini namshukuru Mungu aliweza kuonyesha watumishi wa Mungu wakaomba sana kwa ajili yangu. Amina. Na hata tarehe niliyokuwa nimepangiwa kwa ajili ya operation ikawa haijafika. Kwa hiyo tarehe ambayo nilikadiriwa na mtumishi wa Mungu kwamba utajifungua tarehe fulani, hata hiyo tarehe, yani yeye mtumishi aliniambia tarehe 10, lakini kabla ya tarehe 10 maombi yakawa yamejibu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne ya tarehe 9, nikawa nimepata ile hali ya uchungu. Sikuwa na dalili yoyote ya kusema najifungua, ila kulikuwa tuna hali ya uchungu uchungu, wanawake mnafahamu.
Amina.
Nikawa wanashalom wenzangu ambao walikuwa karibu na mimi wakawa wamekuja pale nyumbani, wakanichukua wakampatia baba taarifa kwamba Shaloni yuko katika hali hii, tunampeleka hospitali. Nashukuru tukawa tumeondoka, tukafika, mchungaji akaja akafanya maombi sana, maana ilikuwa mida ya saa 3, wakafanya maombi pale. Ilipofika mida ya saa 8, mwana Shalom mwingine akawa ameongezeka. Ninachopenda kumshukuru Mungu, sasa hivi ni mama watoto watatu, lakini watoto wangu hao wawili nilijifungua kwa shida sana. Amina.
Amina.
Ninachosema kwa shida, napitia changamoto ngumu ninapokuwa kule. Siwezi kujifungua bila kuongezewa njia, kuwekewa mipira ya mikojo, kuwekewa mavyuma ya kumsaidia kupushi mtoto, lakini huyu amekuja kitofauti.
Aiba.
Sijaongezewa njia, sikuwekewa mpira, yani hata sindano sikuchomwa.
Wewe.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninaamini ni maombi ya wanashalomu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na alivyokuja na neema, ana jina la Angel na ana jina la Debora ambalo nimelikuta baba akampatia. Amina. Jina la Angel amepewa na wazazi na jina la Debora ni la hapa madhabahuni. Ikimpendeza Mungu baba yabariki tu yote, kwa sababu yote ndio hivyo. Amina.
Jina ndio hivyo ya kipekee. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina kubwa.
Nimekuja na shukrani, lakini ninaamini wapo ambao wanatamani kuchangia baraka na mimi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu kile nilichokipitia walikiona. Kwa hiyo yoyote atakayeguswa kushiriki baraka hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Angel na Debora, basi mnakaribishwa.
Amina kubwa.
Amina. Karibuni. Nitamwimbia Mungu.